Mtazamaji wa Kahama TV, ni kwa mara nyingine tena niko hapa Majengo Sokola, Manispaa Kahama, mkoani Shinyanga. Lakini pia tumetembelea kanisa la MGCT ambalo linapatikana hapa. Kama unavyotazama pale, tayari wameshabomoa. Kuna kisa cha kubomoa kanisa hili. Niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili na atajitambulisha majina yake, lakini pia atatufahamisha ni kwa nini kanisa hili limebomolewa maeneo haya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Leonard Scania Manogu, ni mchungaji wa kanisa la MGCT Kahama hapa Sokola Majengo.
Okay, hebu kwanza tupe kirefu cha MGCT.
Kirefu cha MGCT ni Mahanaim Genuine Christian Tanzania, yani kwa kifupi ni jeshi la Yesu.
Okay. Kwa kifupi tumeona sasa hivi mnasalia kwenye nyumba ya mtu, na kwa nini mmeondoka hapa?
Tumeondoka hapa kwa sababu eneo hili tulipewa kwa muda, kulingana kwamba baada ya kuanza kutumia sasa mwenye eneo akawa amelihitaji. Basi kwa sababu tulikuwa bado hatujapata nguvu ya kuweza kutoka hapa, kidogo kumekuwa na mvutano. Tumejaribu kumuomba kwamba tunaomba angalau basi utupe muda ili tuweze kutafuta eneo, angalau tupe hata miezi miwili, amekataa kabisa. Kujaribu kumuomba basi tupe hata wiki mbili, akakataa kabisa. Kafika mahali hata akaenda kwenye uongozi wa mtaa huu.
Okay, alikuwa amewapa kwa msaada ama kuna makubaliano ya maandishi kwamba mtakuwa mnamlipa kwa muda ambao mnatumia hapa?
Naam, wakati tunaanza alitupa ni kwa msaada. Alitupa ni kwa msaada kwamba wekeni, lakini msaada wenyewe huo tulitoa chochote. Tulitoa chochote, lakini imefika muda sasa akawa amelihitaji eneo. Kwa kweli kwa namna alizotumia kututoa, ni eneo lake, amesema basi inatakiwa nilitumia hili eneo. Kwa hiyo tumetoka kwa wakati ambao ameupanga.
Okay, sasa watazamaji hivi sasa wanakutazama, wanawaambia nini kuhusiana na kanisa hili na nini wito wako hasa juu ya kanisa hili?
Kwa sasa tu labda cha kuomba, labda tu ni support. Ni support kwa ajili ya kutuwezesha kwa ajili ya kiwanja. Kama kuna mtu anaweza kujitoa kiwanja, hata kama ni kwa muda, hata kama ni cha kutupa kabisa kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kuendelea, ni furaha kwa Bwana. Ni furaha kwa Bwana.
Okay, likipatikana maeneo yoyote tofauti hata na Majengo Sokola, uko tayari?
Niko tayari, niko tayari mahali popote, hata kama ni polini, kwa sababu ni kazi ya Mungu, nipo tayari.
Okay, kwa kumalizia tumeona kwamba kuna vitendo vya ukatili vimeendelea kutokea nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi na duniani kwa ujumla. Wewe kama kiongozi wa kanisa hili, nini nguvu yako hasa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya ukatili vinatoweka duniani kwa ujumla?
Maandiko yanasema kwamba tutii kila mamlaka. Na Biblia inaposema kwamba tutii kila mamlaka, hii ni neno la Mungu. Amina. Sasa kama neno la Mungu limeagiza kwamba tutii kila mamlaka, maana yake ukatili unaoendelea na vitendo vinavyoendelea, ndio maana Mungu akatengeneza vitengo. Ameweka serikali na serikali hii ina vitengo mbalimbali. Lakini pia Mungu akaona haitoshi kwa sababu kuna watu wana vichwa vigumu. Kwa hiyo hata akaweza kumtoa Kristo Yesu kwa ajili sasa ya kwamba hawa watu kuendelea kutengenezwa. Labda tu mimi nitoe wito na niwaombe kwa hawa ambao wanafanya hivi vitendo waviache, kwa sababu havimpendezi Mungu hata kidogo, na hukumu yake ni mbaya sana kuliko hata hukumu ya gereza la duniani hapa. Kwa mtu kama anatumikia kifungo cha gereza gerezani duniani hapa, ni zaidi ya huko tuendako. Kwa niwaombe tu waweze kuacha, hasa na vijana wanaojiingiza kwenye swala la madawa. Unajua kuna wakati unaweza ukatumia madawa usione athari yake. Na ukawa unaona ni jambo la kawaida. Unaona? Lakini wakati ukifika unaweza ukaja ukajutia. Kwa sababu hukumu inakuja, sio hukumu haiji, hukumu inakuja. Kwa hiyo utahukumiwa hapa duniani na mbinguni utakutana na hukumu. Kwa hiyo ni bora zaidi ukatengeneza mazingira ya kuondokana hizi hukumu zote.